Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam atuonyesha katika hadithi yake bila ya kujifakhiri, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa shafaatul udhma, shifaa iliyokuwa kubwa siku ya Kiyama, shafaa ambao mitume wote wataendewa na kila mmoja aseme nafsi na atoe dharura zake, mpaka mwisho wataenda kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hadithi akituambia, Adam wa man dunahu tahta liwai yawm alqiyama, Nabi Allahi Adam na waloko chini ya Nabi Allahi Adam, akipendelea ni Abul Bashar, na waloko chini waliozalikana na Nabi Allahi Adam watakuwa chini ya bendera yangu siku ya Kiyama. Jambo kubwa ambalo latakikana kuwa katika chini ya bendera ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni kukithirisha kumswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Bwana Mtume atuambia, inna aula nnasi bi yauma alqiyama, hakika watu bora zaidi kwangu mimi siku ya Kiyama, aktharu alayya salatan, ni wale wataka kukithiri kuniswalia mimi sana. Na ukitaka kufaulu siku ya Kiyama ni umswalie sana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hadithi nyingine akituambia, mwenye kuniswalia mimi mara moja huswaliwa na Mwenyezi Mungu na malaika wake mara 10, 10 kwa 100, 100 kwa 1000. Kisha mwisho akatuambia halat shafaati yaum alqiyama, mtu ambaye atakuwa kila siku akikithirisha kuniswalia mimi mara 1000, basi atapata shafaa yangu siku ya Kiyama. Kwa hivyo tujaribuni kukithirisha, hasa siku ya Ijumaa na siku nyinginezo, tukithirisha kumswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwani swala ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam huondosha hamu na ghamu. Idha kunta fi hammin wa ghammin fa akthir bisalati ala Muhammad, ikiwa wewe uko katika hamu nyingi na ghamu zimekupata, basi wewe dawa yako kubwa ni umswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Matatizo yaliyoko makubwa katika jamii ni kwa sababu tumeacha swala za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ndio tukazongwa na mengi na mengi. Walakini tutakapokurudi kama waliokuwa zamani, wakizaa swala ya Mtume, wakitahiri swala ya Mtume, wakifanya jambo lolote ni swala ya Mtume, kila jambo ambalo walifanya, wakifanya nikaha ni swala ya Mtume, wakaweza kufaulu. Na sisi tukiwa tunataka kufaulu kupata bendera ya Mtume Muhammad, kuweza kutengekewa mambo yetu.